Hawezi kula, hawezi kufanya shughuli zake za kitoto zile, kucheza, kukimbia, hawezi. Mama ndo huko ana struggle, bibi ndo anaye mtoto. Kwa hiyo hali ni ngumu, hali ni ngumu sana. Kwa hiyo ningependa kushauri tuwe makini kwenye kunyonyesha. Inawezekana madaktari wakajitahidi wakati wa kuzalisha ili damu zisikutane, mtoto akabaki salama. Sasa ngoma inakuja kwenye kumnyonyesha mtoto, au kuna vitu ambavyo lazima mama akae na mtoto. Kwa hiyo ushauri wangu kwa mama ni vizuri sana, kwa sababu unatambua na unajitambua, ni vizuri sana kuchukua awamu madhubuti ya kumlinda mtoto ili akue vizuri, asipate changamoto ambazo kwa kweli katika mifumo yetu watoto wanateseka. Mimi nakaa na wadau hapo, naona watoto wanaoteseka, tena watoto wadogo, inaumiza sana. Mtu anakuletea mtoto kama toi, maanake hawezi kufanya chochote, na bado anapewa dawa na anameza, na kila siku lazima umeze dawa. Ina nguvu, ina chemical, mtoto hawezi kula, mtoto hawezi kupata chakula bora. Sasa anazidi kudhoofika badala ya kupata msaada, anazidi kutaabika badala ya kufurahi. Sasa huwa najiuliza kama si ningebahatika kufikiri kwa kiwango cha kutosha na kuonesha ninachofanya, mtoto kama huyu, mwenye umri mdogo kama huyu, miaka 4, miaka 5, ingekuwaje, ingekuwaje, ingekuwaje? Kwa hiyo ninakwazwa sana, lakini sasa ndo hakuna jinsi, manake tunapokwenda kuchukua karanga, ye kwanza amesha kudharau, anajua wakati wote utajifia, hakuthamini, hakupokei vizuri, hakupi ushirikiano mzuri. Kwa hiyo sasa na hana jinsi naye, make kaelekezwa, ni kama unaambiwa bwana, kusoga ng'ombe ni kwenda kwenye shamba fulani, maana akili yako iko huko tu, huwazi njia nyingine ya kuweza kutafuta ufumbuzi mwingine kumsaidia mtoto ili nawe aweze kuondokana na changamoto ambazo zinamkabili. Sasa Mungu akimpa umri wa miaka 10, maanake atakula karanga miaka 10, miaka 20, maanake atakula karanga miaka 20. Maana yake nini sasa? Haifai na inaumiza. Kwa hiyo ushauri wangu kwa kina mama, tuwe makini katika harakati za kulea watoto. Nitajitahidi kuhakikisha mtoto afya yake inakuwa njema, anacheza kama wengine, anakwenda shule, lakini unaweza ukamtafuta daktari yoyote mwenye roho ngumu zaidi kuliko mimi akaweza kumpima na mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo ninavyoona mimi nawaza mambo mengi sana. Kwa hiyo kutwa nzima hiyo inakuwa kwangu sio siku rafiki hata kidogo, na ni lazima niwe siku rafiki kwa sababu nakutana na watu zaidi ya 30 kila kukicha, na kila mtu ana kero yake kutokana na mistari miwili na changamoto anazozipitia. Nimeona niyaseme haya katika siku ya leo, katika muda huu, lakini kesho jioni ni wakati mwingine. Mungu atufikishe ili tuzungumze mangine moja kwa moja na Tiara Msigwa. Na tuzungumze na Tiara Msigwa ni kutumia 0752819047 au 0713646691. Mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, lakini kwa yale tunayoyafanya mimi naamini wajipange vyema. Ni ngumu. Nzi na ndege havifanani. Nzi atabaki kuwa nzi, ndege atabaki kuwa ndege. Uwezo wa kuruka kwa ndege na uwezo wa nzi ni vitu viwili tofauti. Mungu ibariki Afrika. Tiara Msigwa.